Nashukuru Mungu leo tuko hapa, muda sio mrefu tunaelekea chuoni. Kijana yangu Ayubu amejiunga na mimi kama mzazi wake nimempata, nimesindikisha mpaka hapo.
Saidi ni mzazi ambaye amemsindikiza kijana wake anaitwa Ayubu Saidi hapa katika kituo kikuu cha mabasi 88 Dodoma. Na hapa anazungumza ni kwa nini aliamua mwanaye aje asome UDOM na si chuo kingine.
Mashaallah, mimi nimechagua chuo hii kwa sababu ya kwanza iko kwenye capital city, alafu kuna warafiki zangu ambayo wamesoma, mashaallah, nimemfurahia kweli, ndio maana nimeleta kijana yangu mashaallah. Unajua wewe kama mzazi unatafutia kijana yako sehemu ambayo una imani sana, una imani naye sana. Kwa hivyo chuo cha UDOM yani inajulikana taifa nzima, chuo nzuri sana, na kuna watu wengi sana ambayo wamefundishwa hapa mashaallah, wako kila mkoa. Kwa hivyo nimechagua kabisa, sio kama nimebahatisha, nimechagua kweli kweli.
Na hii ni historia fupi ya kimasomo ya Ayubu Saidi.
Mtoto amezaliwa Dar es Salaam, Temeke, Yombo. Kwa hivyo akiwa mdogo alipelekwa Mogadishu, akakulia kule, akasoma hadi digrii, akafanya kazi miaka 2, akaja mwaka jana mwezi wa 12 nimeleta mimi, amerudia nyumbani. Kwa hivyo hapa ndio mimi nimemchagulia asome. Anasoma upasuaji ya master upasuaji.
Je, Ayubu Saidi anajisikiaje kuja kusoma UDOM katika fani hii ya umahiri wa upasuaji, yani Master of Medicine Surgery?
I feel very well, very good and very welcoming. Today I'm come here for to admission for University of Dodoma. So thank you for your welcoming.
Zoezi la mapokezi linaendelea na hapa wanapokelewa wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza kwa shahada za juu na shahada za awali. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.